Ni Jumapili nyingine tena tukiwa katika kuanza kabisa ama tunasema katika mwanzoni mwa mwaka 2025, na leo nimebahatika kuja eneo la Mbezi Beach jijini Dar es Salaam na nimemtembelea mwanamke mashuhuri naweza kusema katika uga wa mavazi au katika mitindo mbalimbali ya mavazi. Atatueleza zaidi yeye ni nani, lakini amewezaje, ni kwa nini ananadi biashara namna hii, na yako mengi ambayo atatuambia amefikaje hapa alipo. Jina langu ni Angela Monde na hii ni Hello Weekend.
Karibu sana Angela, karibu tena.
Nashukuru sana.
Beatrice ni mtoto wa pekee wa marehemu Saidi Ali Abad na mama Mwalimu Agnes Nginila.
Naam.
Kwa mama yangu sisi tumezaliwa watano. Mimi ni mtoto wa tatu, lakini kwa baba yangu niko peke yangu. Nimeolewa na mume wangu, ni mama wa familia. Kwa biashara nafahamika kama Abad Beatrice, kama page yetu inavyo display huko kwenye mitandao ya jamii.
Ndio.
Abad Beatrice, Beatrice ni mimi, Abadi ni baba yangu.
Ndio.
Why Abad Beatrice? Sikutaka kupoteza identity ya baba yangu. Kwa hiyo ili baba yangu aendelee kuishi, lazima ukitaka kunimention kwenye biashara yangu lazima utaanza na baba yangu Abadi, then Beatrice. Nafahamika kwa Abad Beatrice.
Hongera sana.
Asante.
Beatrice anamtaja baba yake kama shujaa asiyesahaulika na ni mtu aliyeacha alama kwenye moyo wake.
Nikiwa kidato cha pili nilimpoteza baba yangu kipenzi kabisa.
Ambaye ndo alikuwa bega la kuegemea.
Yes, actually knowing kwamba mimi ni mtoto, nilikuwa ni mtoto pekee na baba yangu alikuwa ni mfanyabiashara, ana uwezo. Kwa hiyo kila kitu nilikuwa, yani walikuwa wananiita kwamba niko spoiled child.
Tunasema wakishua kwa.
Wakishua.
Yes.
Yeah, lakini ndo hivyo, kazi ya Mungu haina makosa na Mungu anafanya vitu kwa makusudi yake, labda tuseme hivyo. Labda ningeendelea hivi nisingekuwa hivi leo nilivyo, baba angekuwepo, labda hata labda shule nisingesoma, although baba mwenyewe elimu ilikuwa ni kipaumbele chake.
Naam.
Au ningesoma zaidi ya hapa, Mungu ndo anajua. Lakini pia namshukuru Mungu tu hata hapa nilipo ni kwa neema za Mungu.
Kwake yeye kupoteza baba ilikuwa ni pengo gumu kuzibika, jambo lilogeuza maisha upande mwingine wa sarafu.
Baada ya babangu kufariki nilipata wakati mgumu sana, kwa sababu kila kitu alikuwa na provide baba, ada, mavazi, pocket money, everything ni baba alikuwa na provide. Mama yangu alikuwa ni mwalimu. Baada ya baba yangu kufariki, hivi vyote vyote vilikwisha. Yani a moment baba yangu amefariki, sikuona ada tena, sikuona pocket money, sikuona pesa ya namna yote. Yani kwa kifupi matumizi yaliishia pale. Baba yangu na mama yangu waliishi pamoja kwa muda mfupi sana na walifanikiwa kuwa wazazi wa mtoto mimi hapa.
Oh, wow.
Mimi, lakini kwa mamangu mimi na ndugu zangu.
Ni kweli.
Kwa mamangu mimi ni third born na kaka zangu wawili, alafu ndo nikazaliwa mimi and then na wadogo zangu wengine wawili.
Ni kweli. Ni kweli.
Baada ya mimi kuzaliwa hapa katikati, vuta ni kuvute ya baba na mama, nilipelekwa kijijini kwa bibi yangu mzaa mama.
Sawa sawa.
Actually mimi nikakulia Sengerema, kijiji kinaitwa Katunguru.
Naam.
Na lugha yangu ya kwanza kuongea mimi ilikuwa ni Kisukuma.
Wow.
Yeah, mama wa Kisukuma alienda kunificha huko.
Ni safi sana. Sasa tuje hapa katika safari ya shule na baba sasa ameondoka na hiyo vuta ni kuvute.
Yeah. Yeah.
Ikawaje Beatrice?
Baada ya babangu kufariki, mamangu alikuwa anajua, aliniona tangu nikiwa mdogo kwamba mimi napenda shule. Kwa hiyo mama tu alichoniambia kwamba kwa sababu unapenda shule utasoma. Kwa hiki kidogo nilichonacho, mshahara wangu wa ualimu na vibiashara vyangu vidogo, nitahakikisha unasoma. Kuna vitu ambavyo hutavipata kama ulivyokuwa unavipata kutoka kwa babako, lakini cha msingi ni kwamba uweze kuendelea na shule. Kwa hiyo mamangu alijitahidi sana, aliuza mkaa yeye, aliuza vitumbua yeye, yani mamangu alifanya kila kitu ili sisi wote tuweze kusoma, kwa sababu hata wakati huo tayari mama hata alikuwa ni single mother. Kwa hiyo niliweza kufika mbali kupitia mama, although hata ndugu wa baba yangu, baadhi ya dada zangu na ndugu zake baba yangu walikuwa wananifuatilia baada ya baba kufariki.
Na kusupport kwa namna moja ama nyingine.
Nakumbuka dada yangu mmoja alikuwa yeye anaishi Moshi, akawa amekwenda Singida chuoni, alikuwa ni benka.
Alikuwa anaandika barua ya kunisalimia, anaweka pocket money yake, anaweka vihela, anatuma. Nikienda posta kuchukua barua, by then ni posta tu, unakuta kuna hela humo ndani. Kwa hiyo sio kwamba ndugu wa baba wote waliishia hapo, kuna wengine waliendelea na mimi kwa namna moja au nyingine. Yeah.
Tuje kwenye upande labda tunafahamu wakati mwingine kuna masuala ya mirathi pengine na vitu kama hivyo havikuweza kukusupport kwa wakati huo.
Mimi nilikuwa ni rafiki wa karibu sana na babangu, na babangu alikuwa ananiambia vitu vingi sana.
Naam.
Nakumbuka nilikuwa nikienda likizo kwa baba, nilikuwa nakaa kama nilivyokaa na wewe hivi, naongea na baba, tunatia story nini, ananiambia hivi hivi, ananionyesha picha zake, ananionyesha picha hata nilivyokuwa mdogo, you know, hivyo.
Yes.
Kwa hiyo baada ya baba kufariki, nakumbuka kwamba babangu alikuwa ni Muslim, mimi ni by then nilikuwa sijabatizwa wala nini, lakini knowing kwamba mamangu ni Mkristo, watu walikuwa wanajua mimi ni Mkristo, lakini baba alikuwa anafahamu kwamba mimi sijabatizwa, niko hapa katikati.
Naam.
Ili watu waweze kufanya mambo wanayotaka wenyewe, walileta mambo ya udini pale. Wakaanza kusema kwanza huyu ni mwanaharamu. Mwanaharamu ni mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa. Babangu amefariki, hakuwahi kuwa na ndoa.
Naam.
Mpaka amefariki babangu hana mke. Lakini kuniambia kwamba mimi ni mwanaharamu ili tu nikose ile haki ya msingi. Kwa hiyo waligawa mirathi. Kwa hiyo mimi sikuwa na haki na kitu chochote. Nimeona wanagawana vitu vya babangu. Niliona mpaka mtu aliyechukua saa babangu naweza nikakutajia mpaka leo, kwa sababu nilikuwa ni mdogo, akili yangu ilikuwa very clear. Nilikuwa naona kila tendo linalofanyika hapa. Viliniumiza sana, lakini nilimshukuru Mungu. Na waliahidi tu kwamba tutahakikisha anasoma, lakini hawakusoma. Basi nikaendelea na mama yangu.
Kwa kuweka usawa wa tafsiri tunaweza tukasema ni mitazamo ilikuwa ya kwao.
Yes.
Asante sana. Kwa sasa kutoka kwa mama form 2 amechukua majukumu mpaka leo tunakuona hapa.
Baada ya kumaliza form 6 dada yangu aliyekuwa Moshi aliniita akaniambia njoo nikutafutie chuo huku kuu Moshi au Arusha.
Naam.
Lakini nikiwa pale nasubiri kwenda chuo, alikuja dada yangu mwingine ambaye yeye hakuwa amewahi kuniona, alikuwa ananisikia tu kwa sababu ya ile baba kutokuwepo na yeye alikuwa kwenye majukumu mengine. Yeye alitokea hapa Dar es Salaam.
Naam.
Akaja Moshi, alivyoniona alisikitika, akaniambia basi mimi namchukua Beatrice. Akaniambia dadangu anambia unamchukua unampeleka wapi? Nikasema nikuvute nikuvute, kila mtu anataka abaki na ile kopi ya baba yake, kwa sababu mimi actually mimi nafanana sana na baba yangu.
Okay.
Basi dadangu akasema hapana, mimi naomba na mimi nianzie hapa, mimi namchukua naenda naye da. Basi dadangu alinichukua nikaja Dar es Salaam, tukakaa Tandika muda kidogo, tuandika magorofani, baadaye tukahamia Oysterbay. Ya, kwa hiyo ni dadangu alinitafutia chuo, nikasoma chuo cha CBE Dar es Salaam.
Ulichukua masomo gani au tunasema tahasusi gani?
Material Management by then.
Hongera sana.
Asante.
Kupata nafasi ya kujiunga masomo ya elimu ya juu, aliona ipo fursa ya kuanza biashara ya nguo au tunasema mavazi ili kuweza kuyakimu maisha.
Nikiwa chuo mimi nilikuwa napenda kuvaa sana. Yaani actually mimi napenda kuvaa.
Hongera, na unaonekana.
Nikiwa shule napenda kuvaa, nikiwa ofisini napenda kuvaa hivyo.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kunispot kwamba yule kidogo yuko tofauti. Baada ya kumaliza chuo, dadangu alinitafutia kazi. Niliajiriwa na kampuni ya Tritel Telecommunication. Nadhani waliokuwepo zamani wanaikumbuka.
Naam.
Yeah. Nilifanya pale, nilikuwa customer service front office. Nilikaa pale Tritel, baadaye nikahamishiwa Moshi, tukaenda kufungua branch Tritel ya Moshi. Baada ya muda ile kampuni mwekezaji alikuwa ni Malaysia, aliondoka, alifunga biashara.
Kipindi hicho Beatrice alikutana na mwenzi wake wa maisha, jambo ambalo analieleza kuwa ni baraka kubwa, kwani lilifungua ukurasa mwingine wa maisha yake.
Baada ya pale ni yeye mwenzangu alibahatika kwenda kufanya masters yake Uingereza. Kwa hiyo mimi nilibaki Tanzania. Lakini na mimi nikaona hapana, naomba nipate nafasi niweze kuongeza elimu zaidi. Actually mume wangu ni rafiki yangu sana na yani naona kama ni Mungu aliniletea mtu kuja kuziba nafasi ya babangu, na always huwa namuita baba.
Hongera sana. Hongera sana.
Asante. Baada hapo baba alinitafutia, sorry nitaita baba kwa sababu alitafutia nafasi na mimi nikaweza nikaenda kumjoin, nikapata kufanya degree yangu ya kwanza katika chuo cha
Hakuna shida kwa mantiki hii na kwa muktadha huu. Naam.
Southampton Solent University,
Hongera. Huko ulichukua masomo gani pia?
Business Management. Basi nimesoma pale, lakini yeye kwa vile alikuwa ameshatangulia, muda wake wa kurudi Tanzania ulikuwa umeshafika. Mimi nikamwambia bado, na hata baada ya mimi kumaliza masomo yangu nilimwambia mimi Tanzania sitaki kurudi tena kutokana na experience ya maisha ya nyuma niliyopitia.
Panda shuka.
Actually, yeah, baba yangu aliwahi kuniambia kitu kimoja kwamba mimi mwanangu nitapenda usome, ukasome nje, ukae nje kabisa.
Naam.
Nikamwambia sawa baba, kabla hajafariki. Kwa hiyo mimi nafasi ya kufika Uingereza nikasema ile ndoto ya baba yangu imefanya nini? Imetimia. Kwa hiyo mume wangu aliporudi Tanzania ananiambia nirudi tena, nikamwambia no, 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 mimi Tanzania basi tena.
Imetimia.
Yeye na kwanza wakati kabla hajarudi nikamwambia kwa nini unarudi Tanzania? Akaniambia mimi mamangu ni mtu mzima na baba yangu, nafikiri nahitajika kurudi Tanzania ili nikae na wazazi wangu, niwalee nikiwa karibu. Nikamwambia sawa, hata mimi wazazi wangu wapo, lakini mimi no, mimi Tanzania no.
Naam. Naam.
Tulivutana hapo, yeye akarudi. Nilikaa almost karibu miaka 2 nimegoma kurudi Tanzania.
Naam.
Lakini siku moja nikaa nimeenda kupeleka parcel za nguo za watoto. Nilipofika Uingereza nilikuwa nafanya biashara. Mimi nimeanza biashara muda mrefu sana.
Naam.
Nikiwa chuo nimefanya biashara, nikiwa kazini nimefanya biashara.
Naam, naam.
Nimefika Uingereza nikaa naenda kwenye ma sale, wakifanya sale nachukua mizigo natuma Tanzania.
Unatuma huku.
Nilikuwa na house girl mzuri sana, alikuwa anaitwa Dada Jeni.
Safi sana.
Huwezi kuamini, house girl yule alikuwa anaendesha biashara vizuri. Nikituma nguo anajua mama alikuwa anapeleka wapi nguo, anapeleka kwenye mabenki, anauza nini, na alikuwa ni mwaminifu kwa sababu hela atatuma, tutapata hela, tutanunua tena.
Hongera sana.
Kwa hiyo niliendelea na biashara hivyo. Nilikuwa natuma tu parcel za watoto. Baba tayari alikuwa yuko Tanzania.
Naam.
Nikakutana na Mheshimiwa Rais Kikwete Heathrow Airport. Nikamwambia, alikuwa was 2005.
Mwaka gani huu, Beatrice?
Yeah, ndo alikuwa anagombea urais.
Naam.
Yes, nikakutana naye pale, mheshimiwa, habari za huko. Ukimwona kiongozi unaenda unamsalimia, na yeye alifurahi sana kutuona. Yani kwa mimi na Mtanzania mwenzangu mwingine. Akaniuliza, wewe ni mtoto wa nani? Nikamwambia mimi mtoto wa mkulima tu baba, babangu hatakuwa na jina, amekufa siku nyingi. Unafanya nini? Nikamwambia baba, mimi nimesoma lakini nafanya kazi. Akaniambia rudi Tanzania, Tanzania kuna ajira. I was like, ajira siku hizi watu wanapeana wanafahamia. Na hapana, Tanzania kuna opportunities nyingi. Kwa hiyo ukirudi Tanzania utakuja kufanya kitu, huwezi kukaa bure. Nikamwambia sawa baba, tumekusikia. Anyway, tukampa yule mtu alikuwa anarudi Tanzania, tukampa mzigo wetu, akaondoka. Na nadhani walikwenda flight moja na Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Hili neno liliniingia kidogo. Alafu na baba mume wangu pia alipokuwa ananiambia kwamba rudi Tanzania, rudi Tanzania. Siku ya siku nikakata shauri. Na watoto pia, ukipiga simu, mami come back, mami when are you coming, mami when are you coming back, we are tired, mami we want you back. Oh my God, hizo voices zilikuwa zinaniumiza sana. Kwa hiyo nikasema anyway, let me go back to my country. Nikarudi Tanzania.
Kwa ulivyorudi ndo hizi biashara tunazoziona, au baada ya kurudi mguu wako wa kwanza Beatrice ulikuwa katika nini?
Nilirudi Tanzania mwaka 2006.
Ndio.
Nikapata ajira ya kwanza kabisa, na kama alivyosema Mheshimiwa Kikwete, kweli ajira zilikuwepo. Nilivyoomba kazi nilipata kazi Barrick Gold Mining, nikawa Bulyanhulu site.
Naam.
Nimekaa kule, lakini kingine kikanikuta tena kwamba nilikuwa nataka kukaa na familia yangu. Nimekwenda Bulyanhulu tena, nimekuwa mbali na familia yangu, tunakuja huku rotation. Nikasema no.
Ilikuwaje baada ya kufanya kazi mbalimbali, pengine ni wapi na wapi ulipita mpaka tuje hapa kwenye biashara na tukae sana hapa?
Yeah. Baada ya Datel, kuajiriwa Datel, nilipata kazi nyingine kwenye solar system moja ya Waingereza, ni NGO ya Waingereza.
Naam.
Pale nilikuwa office manager.
Naam, naam.
Yeah.
Fursa za ajira zikampa nafasi ya kuendeleza imani yake katika biashara.
Of course, wakati nafanya hizo kazi tayari, kwa mfano nilivyokuwa solar system kule, nilikuwa na mini supermarket 2012, yes.
Naam. All right.
Nikaona no, hapa nataka naona kama kuna fursa nyingine naweza nikaifanya. Ndo nikaona, kwa sababu hata nikiwa pale nilikuwa naagiza nguo Marekani, nauza hivyo. Yani biashara nimeifanya, nadhani kwa sababu ile kwamba nilikuwa natafuta more income kusupport mimi mwenyewe.
Nataka kulinganisha ile support kwa babangu. Kwa hiyo inabidi na mimi ni put more effort kuweza kupata pesa.
Kufikia pale.
Yes.
Biashara hazikosi panda shuka.
Nilikwenda China kuangalia opportunities za biashara. Haikuweki vizuri sana, nilirudi nikaa nimepoteza pesa of course.
Walikutapeli.
Nilikutana na Watanzania ambao hawakuwa waaminifu. Unajua unapokwenda nchi za watu kuna Watanzania wako kule kwa ajili ya kuwa ni scammers, kuwaibia Watanzania wenzao, na mimi hiyo ilinikuta. Kwa hiyo sikurudi tena China. 2012 nikaa na plan sasa za kufungua duka la nguo, nirudi sasa kwenye ile kitu naipenda kabisa, achana na mambo ya mini supermarket, maana supermarket yenyewe ilikuja ikabomolewa, tuko mwenye nyumba amejenga barabarani, kwa hiyo tukabomolewa, tukakosa mahali pa kuweka biashara, basi ni hasara of course.
Ikawa ni hasara. Naam.
Kwa hiyo baadaye nikasema no, niangalie biashara ya mavazi wapi, Kariakoo. 2013 nikapata frame, nikaanza biashara.
Naam.
Ni yani unachukua kwa watu wengine wanauza jumla na unapanga kwenye frame yako.
Ndivyo ulivyoanza.
That's how I started, yes. Alafu nilikuwa na rafiki yangu mwingine alikuwa analeta nguo kutoka Marekani, naye alinipa nguo zake, nikaenda nikapanga, na zenyewe zilinunulika sana. Actually hapo ndo jina langu likaanza kujulikana. Alafu nikaja na kitu kingine cha tofauti sana, nimeanza kupiga picha. Nadhani sisi ndo wale wa kwanza kabisa kupiga picha za kuuzia nguo. Kwa hiyo nikaanza kuwa napiga picha na posti. Yani na posti ya Instagram ilivyoanza tuna posti Instagram. 2014 nikaenda China tena, nikaenda kufunga mzigo, nikaja nikaa nauza Kariakoo. Ndio hapo jina langu lika watu wengi wakawa wanaijua biashara yangu na nini hivyo. Baadaye ndo nikarudi Mbezi Beach.
Hongera sana.
Asante.
Na ninavutiwa sana ama ninaamini hadhira inayotembelea peji yako inavutiwa sana na namna ambavyo unavyotangaza bidhaa. Tunaamini biashara si rahisi na hakuna kitu kirahisi, lakini mpaka uweke jitihada. Mtindo wako wa biashara, namna unavyotangaza, kwa nini Beatrice unatangaza hivyo na kwa nini wengine wanakwama katika kutangaza na bidhaa na biashara zinakufa?
Mimi nadhani pia napenda picha. Napenda picha sana. Kwa hiyo nilivyoona hii biashara inanipeleka kule, kwanza napenda kuvaa, pili napenda picha. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vikakutana. Kwa hiyo nikikwambia kwamba mimi huwa na enjoy kupiga picha, huwezi kuamini. Yaani napenda kupiga picha. Nikisimama hapo nikipiga picha, nikifanya hivi, yani ni kitu nachokipenda. Yaani sifanye eti kwa sababu tu nafanya ili nipate pesa, ni kitu nachokipenda. Kwa hiyo nilianza kuwa napiga picha, baadaye nikagundua kwamba ili niweze kuidescribe nguo yangu vizuri, nizungumze. Hii ni aina yetu mpya kabisa ya classic bubu kama unavyoiona. As you can see, hivi vitu expensive vya marich aunt, vya wamama wazaa chema, mama mkwe. Unakosaje kumpendezesha mzazi wako na kitu kama hiki? Unakosaje mambo kama haya? Tuwemo humu, ile slogan yetu ya tuwemo humu, si ndio hii eh? Mambo ndo kama haya hapa. Nikaona kwamba watu wanaelewa zaidi, kwa sababu unaweza ukasimama tu unageuka geuka hapo sijui nini, afu humwelezei mteja ni kitu gani. Mtu anasema hiki ni kitu gani? Sasa hii ni siri na wapo wateja, anyway, mtu yote can do this, kwamba unapomwelezea mteja nguo yako ikoje, imekaaje, ufanyeje ili iweze kukaa hivi, mteja anakuelewa zaidi kuliko kuona picha inazunguka tu pale.
Naam.
Within the COVID, mimi nilipata shida kidogo hapa katikati.
Ndio.
Ni baada ya kutoka Kariakoo ilibidi nitofautishe nguo zangu na za Kariakoo kwa sababu huku marketing tofauti na Kariakoo. Kwa hiyo nikaenda kuchukua nguo South Africa. Na nikiwa South Africa nilipata shida, niliugua. Ikalazimika lazima nifanyiwe surgery. Nimefanyiwa surgery, tayari COVID imeshaanza. Nimekuwa discharged hospitali, nafika nyumbani tayari wameshatangaza kwamba wanafunga mipaka ya nchi. Lakini sikuweza kurudi Tanzania kwa sababu mimi nilikuwa na surgery. Sasa mimi nitasafiri vipi? Nilikwenda na KQ, sasa siwezi kuondoka na gari, tayari nchi imeshafungwa. Hata ukipita barabarani wanakusimamisha maaskari, unaenda wapi? It was quiet. Nilivyokaa kule huku biashara ikawa imefanya nini? Imedrop. Lakini hiyo ilinipa nafasi pia ya kupitia mitandao ya jamii kwa muda mrefu kwa sababu nilikuwa niko idle. Nikagundua kwamba kuna kitu Tanzania tuna laki.
Sisi Tanzania hatuna funeral dress code.
Naam.
Kwa hiyo nikasema no, nikirudi Tanzania na I'm going to introduce this kind of design.
Hongera sana.
By then nilikuwa sishoni wala nini. Kwa hiyo nilivyorudi nilianza na pisi moja
Ni nguo za mazishi
lace. Nilienda Kariakoo nikanunua kitambaa, nikashona black and white bubu, nikaweka pale nje ya kwenye manicure zangu pale. Lakini alipita mtu, yani baada ya haikupita dakika 5, alipita mtu akaona zile nguo, akaniambia naomba hizi nguo na nahitaji 10 pieces more. I was like, what? This is business. Kwa hiyo nilikimbia tena nikaenda Kariakoo nikakata zile material, nikakimbia, nilikuwa nashonea Tandika by the way. Nikaenda Tandika wakanishonea, kesho yake wale wateja wakaja wakachukua zile nguo. Basi ikawa ni biashara. Demand ya hizo funeral dress code ilikuwa ni kubwa.
Uhitaji.
Kwa hiyo wakati huo sasa nguo za mazishi uhitaji ulikuwa ni mkubwa sana, kwa sababu ya na vifo vilikuwa ni vingi kutokana na huo ugonjwa uliokuwepo.
Naam. Naam.
Hivyo nikaona sasa ngoja niongeze bidii. Bahati nzuri nikapata fundi mwingine ambaye nilienda kununua cherehani nyingine Kinondoni. Nikamkuta na fundi pia, nikapata pale pale, nikaja naye nyumbani, nikaweka ofisi yangu nyumbani, nilianza kushona nao ndani kwangu. Baba akaniambia hapana, sasa kwa sababu hii demand, biashara inazidi kukua, akanijengea nje ofisi ambayo ipo mpaka leo. Kwa mimi na ofisi yangu na kakiwanda kangu kadogo na shona, na nikaongeza mashine zingine, zilifika mpaka mashine 12 from butterfly for the mpaka, kutoka kwenye butterfly mpaka hizi mashine za kisasa ambazo natumia.
Hongera sana.
Mashine zote nikawa nazo pale ndani. Watu wakawa wananishangaa, kwa nini unashona nguo za msiba, unawachulia watu kuhusu? Nikamwambia hapana, mbona watu wengine wanauza majeneza, wanauza mashada.
Mashada ya
Kwa hiyo hii ni fursa kama fursa zingine. Kwa hiyo hii nilifungua fursa kwa wafanyabiashara wengine.
sasa
Na au tukipita sehemu nyingine watu wengi wanashona nguo za msiba, wanauza, lakini mimi
ni miongoni mwa waasisi
nasema kwa mimi ndo mwasisi wa hizo nguo nchini Tanzania.
nchini Tanzania.
Ndio hiyo kwamba kunatokea jambo for reason. Kwa hiyo lockdown ile ilizaa ikaleta for yes, yeah.
Yeah. Ikaleta fursa, changamoto ilileta fursa.
Kwa hiyo niliendelea hivyo hata baada ya kuwa sasa nimejikita zaidi kwenye, niliendelea kuuza nguo za kawaida na lace, lakini nikajiongeza zaidi baada ya mipaka kufunguliwa China na Tanzania. Na mimi lace sichukui masoko ya kawaida, naenda kiwandani na bargain bei, naleta. Ukuta lace zangu utaitafuta, utaifati kwa sababu hiyo ni ya kwangu.
Kwa hiyo baada ya hapo ndo kujitanua kwenye biashara, ndo haya tunayoyaona leo, mara design hizi na design hizi.
Asante. Yeah. Yeah, yes, yes.
Hakika nikupongeze sana Beatrice, umepita maisha yote ya kuwa nacho, lakini kuna wakati ulidondoka.
Nashukuru, asante.
Unawaleaje watoto ili kwamba pengine yale ambayo yalikukuta na wakati wewe mzazi aliondoka yasije kuwapata watoto, au wakaweza kusurvive ama wakaweza kuwa na misuli migumu na wao wakaweza kujiimarisha kama wewe ambavyo upo? Hilo unalizingatia vipi ukiwa kama mama kwa watoto wako ambao wana kesho yao pengine hautokuwepo?
Watoto wangu actually, kwanza hivi, watoto wangu wako nyuma ya hii biashara na baba yao.
Hongera sana. Hongera sana.
Huwezi kuamini, wapige picha wa hizi picha unazoziona, kama sio mtoto basi baba.
Hongera sana.
Yaani wananipiga picha ndio sasa hivi kwa sababu ya ubize watoto wameshakuwa wakubwa, lakini nilianza nao wao. Kwa hiyo wanajua kwamba lazima ufanye kazi ili kupata unachokitaka. Kwa hiyo na wao pia na hakika kabisa kwenye akili zao wameshajiwekea misingi ya kwamba baada ya wazazi wetu inabidi tusimame sisi kama sisi, kama mama yetu alivyofanya, alisimama kama yeye akaweza kufanya kufika hapa alipofika.
Hapo pia Beatrice, una lipi la kuiambia jamii kisha tuage?
Kwanza kina mama ambao wamepata watoto kama mimi ambavyo niliweza kupatikana, Usichoke kumwendeleza mtoto wako, kwa sababu na sio mtoto, mzazi yeyote ambaye Mungu amekujalia kupata mtoto, naomba umwendeleze mtoto mpaka atimize ndoto zake, kwa sababu hujui huyu mtoto atakuja kuwa nani.
Asante sana Beatrice, na imekuwa wakati mwema kuzungumza nawe siku hii ya leo.
Nakushukuru Angela,
Nami nakutakia heri zaidi katika biashara, muendelee kutupendezesha na muendelee pia kuchangia pato la taifa.
asante sana, asante.
Mtazamaji wa Hello Weekend, ni Beatrice Abad ama anatambulika kibiashara kama Abad Beatrice. Amezungumza mengi, wapi ambapo ametoka, vigingi, viunzi ambavyo amevuka, lakini hakuzimia moyo. Changamoto kwake ziliona fursa, na ndio maana leo hii ameweza. Nami nimejifunza mengi. Mimi si mzungumzaji sana. Hii ni Hello Weekend na jina langu ni Angela Mondi.